Talanta zipo mashinani. Leo kwenye safari ya vipaji vya mashinani na kupakulia safari ya Bram Karamoja kama mlezi wa vipaji, lejendari wa Gor Mahia FC na mpenzi wa spoti kuanzia mashinani hadi majuu. Kimashinani, Bram ni mwanzilishi wa timu ya Samitsi FC inayoshiriki ligi kuu ya FKF kaunti ya Kakamega. Ni mfadhili mkuu wa kipute cha Karamoja Super Cup kinachoandaliwa kila mwaka kwenye kaunti ya Kakamega, kaunti ndogo ya Malava.
Mimi ni mwanaspoti, shabiki sugu wa Samitsi FC, Kakamega Homeboyz na timu ya Arsenali. Mimi ndio the director, I'm one of the directors wa initiative ambayo inaitwa Jaza Study. Mimi bado pia ni founder wa Karamoja Super Cup and then above all mimi najulikana kama sports promoter.
Bram alianza safari ya soka akiwa kijana mdogo kwenye shule ya msingi hadi shule ya upili na hata kujiunga na vilabu vya humu nchini kuanzia divisheni ya kwanza, divisheni ya pili na hadi kwenye KPL ambapo alisakatia mabingwa mara 19 wa KPL Gor Mahia FC.
Bado ni bila bila mchezo huko. Godfrey Oputi kwenye kijisanduku anafanya masihara. Tito Okello, Okello, Okello wanakataa katakata, anaingia mzima mzima hapa. Namna gani Tito Okello anachelewa kuweza kuweka ngoma kimiani. Hili ilikuwa ni goli ambalo angefunga rahisi sana mchezaji huyu Tito Okello. Makosa ya goalkeeper Godfrey Oputi wa Kakamega Homeboyz, lakini mwisho wa siku akacheza vizuri hapa Ebani Shahanda.
From football. At the age of 5 nilikuwa already nishavunjika mkono nikicheza mpira. So nimeanza kucheza mpira nikiwa mdogo sana. Nimecheza katika Division 1, nimecheza Division 2, nimecheza kwenye National Super League, nimecheza kwenye Kenyan Premier League, nimechezea timu ya Gor Mahia kwa miaka mitatu. That is from 2006 mpaka 2009. So mambo ya mpira nimeanza kitambo sana, na apart from that maybe tujiulize kutoka kwa mpira, unajua kuna kuwaga na transition period, kwa maana yake huwezi cheza, lifespan ya mchezaji ni very short, so hiyo transition ya from being a footballer into now life after football, hapo ndo nilijiambia kwamba lazima nifanye kitu ambacho bado kinahusiana na mpira. So
Karamoja alikuwa miongoni mwa wapenzi wa spoti walioanzisha mpango maalum wa kushawishi mashabiki kujitokeza uwanjani kwa mechi maarufu kama Jaza Stadi. Kama mpenzi wa Kakamega Homeboyz, alianzia nyumbani Bukhungu kuhakikisha kuwa uga huo unafurika, ambapo Kakamega Homeboyz walikuwa wanaandaa mechi zao za nyumbani katika uga huo wa Bukhungu.
Masumbwi, kuna rally, any sport in Kenya, kama unapenda sports, so lazima uende kwenye stadium ushabikie timu yako. Manake tulikuwa tunajiuliza kwamba ukiangalia kama game kama ya Liverpool na Real Madrid kwenye Champions League final, uwanja umejaa, watu wamejaa nje, hata unapata kulikuwa na mvutano nje, manake kila mtu alikuwa anataka kuingia. Sisi wa Kenya wenyewe siku ya finali ya Champions League hatulali, siku ya game ya Manchester United na Arsenal hatulali, tumejaza mabaa. Lakini ukipata timu kama Kakamega Homeboyz inacheza na FC Leopards, watu wapo viwanjani. Ukipata Tusker FC inacheza na Kariobangi Sharks, watu wapo viwanjani. So hapo ndio tukajiuliza maswali, tukasema sisi kama wachezaji wa kitambo tunaweza fanya vipi ndio tusaidie mpira ya Kenya ili iweze kufikia zile viwango vya mpira wa nje. So tukaanzisha hiyo Jaza Study Initiative.
Kimashinani, Bram ni mwanzilishi wa timu ya Samitsi FC. Awali alichezea akiwa mdogo. Samitsi FC hadi sasa inashikilia uongozini wa FKF kaunti ya Kakamega licha ya kuwa na upinzani mkali kutoka kwa Ajax FC na Lugusi FC.
Action ya kwamba mimi mwenyewe nimechezea Samitsi FC kwa siku zangu za ujana. Nakumbuka tulikuwa tunaishi pale Kakamega na nilikuwa nasoma shule kule Kakamega. So ile kitu nilikuwa nafanya every time kuna tournament zile pande za Navakholo, Musaga, Malava, Chegulo, Samitsi, nilikuwa natoka na baiskeli Kakamega nakuja nachezea timu yangu ya Samitsi mguu tupu. So it was a very easy pick for me. Siku ile nilidecide ya kwamba nataka kufanya kitu kwenye community na kugive back to the community. It was very easy for me to pick Samitsi FC because
Chanda chema huvikwa pete. Pete kwa Bram ni wanakijiji wa Samitsi FC kaunti ya Kakamega ni kuwapa vijana nafasi ya kuonyesha talanta zao haswa kwenye mashinani. Siku moja vijana wa Malava walishindwa cha kufanya sikukuu ya Krismasi na kumuhimiza kuandaa mechi ya kirafiki katika uga wa Samitsi. Kufanya hivyo ndiposa ndoto ya Bram Karamoja Super Cup ilipogunduliwa na kung'aa sana. Sasa mfadhili huyo wa kipute cha Karamoja Super Cup kinachoandaliwa kila mwaka kwenye kaunti ya Kakamega, kaunti ndogo ya Malava, uga wa Samitsi, mwezi wa Disemba, ambapo wapinzani wakali hujitokeza na pia mashabiki wengi hujitokeza pakubwa.
Tulianzisha Karamoja Super Cup mwaka wa 2019, sio? Na nikikumbuka tulikuwa tumekaa na vijana wangu, marafiki zangu, mandugu zangu wa huko Samitsi. That was in 2018. Tukasema vipi, ilikuwa wakati wa Krismasi, so wakaniomba ya kwamba normally kwenye hii kiwanja chetu tournaments zipo, si ati tournament hazipo, lakini hiyo mwaka hakukuwa na tournament. So wakaniambia, "Mr. Bramwell, tunakuomba tafadhali tuwekee tu hata kama ni friendly match tucheze, angalau leo watu wakuwe busy, manake ni sikukuu." So nikwambia hamna shida, tukaorganize, kulikuwa na friendly match between Samitsi FC na Mugai FC hapa kwenye uwanja wa Samitsi. So
Karamoja Super Cup ilibamba haswa baada ya lejendari kama vile Alan Wanga, Musa Otieno, Carol Radull walipojitokeza kujumuika kwenye fainali kubwa. Swala zima la senti hulazimisha ufanisi wa vipaji kudidimia, lakini Bram Karamoja alijiunga pamoja na Betika pia na marafiki wake, ambapo huwa wanamsaidia kusimamia kikombe cha Karamoja.
Tukasema okay fine, wacha tuone, tujaribu kusukuma hii gurudumu tuone pale itatufikisha. Manake mimi ninajua kwenye network yangu niko na marafiki wengi sana, wako kwenye media, kuna wengine wachezaji, former players. Nikasema okay, wacha tuone next year tujaribu kuifanya and then tujaribu kuinvite our former players, media personalities wakuje wajaribu kutusukumia, kutusaidia kusukuma hili gurudumu. So tukafanya edition ya kwanza 2019, ilikuwa very very successful. Nilikuwa na marafiki zangu sana, watu kama kina Alan Wanga, Musa Otieno, Matthew Otamax, Titus Mulama, Innocent Mutiso, Anthony Okumu, Carol Radull, wote walikuja chini na wakasema, "Bramwell, tuko na wewe kwenye hii safari, tuende tukusukume, tuende tusaidie vijana." So we did the first edition, ilikuwa very successful. Then the second edition nikaanza kusema okay, hii kitu inaonekana inaweza kuwa kubwa kuliko vile mimi nafikiria. So kama kitu lazima ikuwe kubwa, lazima pia utafute watu ambayo watakusaidia, sio tu kukusaidia kwa mawazo, lakini pia financially lazima ukuwe pia na pesa ambaye itakuwezesha, manake pia stakes zikiwa high, lazima prize money pia ikuwe juu. So nikaongea na marafiki zangu wa Betika, wako na initiative yao fulani ambayo inaitwa Betika na Community.
Na zawadi maalum, timu zinazoshiriki kipute cha Karamoja hupata nafasi ya kujiunga na vilabu vikuu vya humu nchini kama vile Samitsi FC inajivunia kuwa na vijana ambao walioshiriki kipute cha Karamoja Super Cup, kisha hadi sasa wanachezea kilabu ya Kakamega Homeboyz.
Yangu tukasema, what next after the tournament? Hawa vijana, how do we keep them busy? So kuna vijana wengi sana tumesaidia. Kuna vijana wameenda trials kwenye matimu kama Mathare, Vihiga United. Kuna vijana wameenda Homeboyz trials. Tulikuwa na vijana wetu pia walikuwa wanatuchezea wawili, kwa hivi sasa wako Kakamega Homeboyz. Lakini sasa mimi ile kitu nilikaa chini nikaambia ofisi yangu na nikaambia
Akademia ya Samitsi ni nguzo muhimu na inakinda wadogo wenye umri wa miaka 14. Pia wana matumaini ya kutamba hadi viwango vya majuu, wakiongozwa na nahodha na mkufunzi wao wa akademia hiyo.
Mimi napenda Manchester United na mchezaji mimi napenda sana ni Wan-Bissaka. Alafu nikuja hapo kwa midfielder napenda Pogba. Mpira kwenye shule pia huko mimi ni captain.
Mkurugenzi mkuu wa Samitsi FC mwaka huu anaelezea kuwa Karamoja Super Cup itakuwa moto haswa baada ya safari ndefu ya soka. Vijana wa Samitsi wamejipanga vilivyo, ambapo watagaragazwa kabla mwaka huu kutamatika.
Edition number 4 tunaiproject kwamba inaweza anza pale Oktoba pale katikati Kuelekea December last season tulikuwa na 32 teams. Ni aim yetu pia kuincorporate very many teams, as much teams as we can depending on the logistics zenye zitakuwa ila wakati, na it's a highly competitive tournament. Sahi it is all over, kuna teams all over even from Kakamega County zingetaka kuparticipate kwa hii tournament. So tukifika kwa hiyo time tutaweza kuangalia the logistics tuko nazo, the resources tuko nazo and vile tutaweza kuihandle to take on board. As Samitsi FC, I can say the major competitor mwenye nimepatana naye kwa Karamoja Super Cup ilikuwa timu ya West Kenya All Stars.
Tunacheza ma friendlies, tumecheza Siaya, tumeenda mpaka Kakamega huko, na tunaona kwamba tuko na wachezaji wazuri na wako na talent yetu tunatafuta. Kwa Samitsi FC ni ya kwamba Karamoja wamecheza Karamoja Super Cup last year.
Kabla ya kutamatisha safari ya talanta mashinani, vijana wengi humu nchini hawana kazi, na kama kijana una talanta inafaa utumie vizuri. Ndiposa vijana wengi wamejitokeza na kutumia talanta yao, hasa kuepuka masuala ya mihadarati na pia uhalifu.
Inakuja rahisi, nothing comes on a silver platter. Lazima tukue patient. Vijana wengi hawako patient, wanataka quick success na quick success doesn't pay or it doesn't last. So lazima tuwe watulivu, tuombe Mungu sana, manake kwa sasa kama uko na kipaji, kuna mitandao siku hizi. Unajua kitambo kukuwa na mitandao, interviews kama hizi hazikuwepo. Siku hizi kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna YouTube. So kama uko na talanta utaonekana virahisi. So mimi ile kitu ningependa kuhimiza vijana ni watie bidii sana, keep working, keep praying. Mambo yako itafunguka tu manake.
Nikisimulia makala maalum ya spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.